Nilivyolumbula imetema sharti la kwanza, ukitaka huyu mwanamume akupende unavyotaka wewe, unatakiwa ulale na mile mganga.
Mungu kwanza, Mungu kwanza, niko na Mungu kwanza kabla ya yote. Mungu kwanza, Mungu kwanza, niko na Mungu kwanza kabla ya vyote.
Hilo sharti la kwanza. Ukilala na mile, sio unalala na mile kwa kutaka utamu wako, eh? Unalala na mile kwa kutekeleza yale masharti ya huyo bwana akakupenda vizuri sana. Je, uko tayari?
Mganga, kwani hamna sharti lingine?
Mimi sio mganga, labda natoa masharti. Kuna waganga ambao wanatoa masharti ambao mizimu ndio wametutanguliza sharti hilo. Sasa ukiniambia mimi nikupe sharti lingine wakati mizimu ndio imesema hivyo, unakuwa unanipa mtihani.
Basi ongea nao wanisaidie.
Ya kiembe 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 ya kiembe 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 kiembe. Mizimu imekataa, imesema sharti ndio hilo. Ukiwa bayana utafanikiwa, ukiwa sio bayana hakuna mafanikio hapo.
Niko tayari mganga, nitafanya chochote kwa ajili yake ili tu nimweke hapa.
La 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 la, bado kwezi nilitamani kuzila mbivu ila naona nashindwa, maana mateso na maumivu vimeshinda uvumilivu. Kila uchao naona bora ya jana, ninayokutana nayo yamenishinda. Moyo wangu mdogo sana, kwani nayoyaona japo nilipanga kupigana.
Sasa sikiliza, nimekuita hapa mjukuu wangu kukufahamisha kwamba hii nyumba ni ya marehemu baba yako. Baba yako kabla hajafa alinipa usia kwamba hii nyumba na hati ninazo ni ya kwako. Kodi zitakazotoka hapa zitatumika kukusomesha.
Lakini sasa bibi, hela hiyo yote hiyo ukipata, yaani yote usitoe kwenye mavazi yangu mimi ya shule, sijui begi, sijui madaftari. Nusu kwangu mimi, nusu hata umalizie hapa nyumba, ilaji izidi kuwa mzuri.
Usilolijua mimi ni mtu mzima, yote hayo yamepangwa, naelewa kila kitu na yote tutayafuatilia. Umeona kule vile vyumba vyote vitapanda na tutamalizia hapa kote, itakuwa nyumba kubwa nzuri sana.
Sawa bibi.
Mama huyo. Shikamoo.
Marahaba. Ehe, afadhali nimekuona. Vipi kuhusu kodi yangu?
Nitazoea. Ah, yale mapenzi matamu, mapenzi mashamsham yamegeuka leo, yamekuwa sumu. Mtoto mzuri aliyekuwa akinichumu, leo hii ananiwesha sumu. Kila uchao naona bora ya jana, ninayokutana nayo yamenishinda. Moyo wangu mdogo sana.
Mama, kuhusu kodi usijali, na hapa tumetoka kwako, nimetokea kwako, ila Sijakukuta. Kwa hiyo mama, nikutoe hofu kwenye kodi yako. Kesho mama tutakuletea kodi yako. Unajua marafiki zangu wapo huko wanaforce, ila kesho tunakuletea kodi yako mama, usijali.
Na imekuwa vizuri kwamba nimemleta huyu hapa, ni mwenye nyumba. Kuja kutambulisha kwamba huyu ni mwenye nyumba, muda wowote utakaomuona unamkabidhi hiyo kodi. Kwa hiyo sawa, kesho tutakuja tuje saa ngapi kupata hiyo kodi?
Nitakuja mwenyewe nyumbani, nitakuja nitakuletea kodi yako, wala usijali. Wewe anaitwa nani?
Balkis.
Aha, Balkis, ujambo eh?
Sijambo.
Ah, sawa mama. Ah, asante sana, ila nikuhakikishie mama, kodi yako kesho tunakuletea. Wala usijali wala.
Na lingine, ahadi zako tumezichoka. Mimi tena nataka kodi yangu. Mjukuu wangu tuondoke.
Karibu tena mama.
Mbona mmenuna? Mmekula?
Hatujala.
Ah, sawa. Mtakula. Sio mbaya. Kwa sababu yale iko mezani hapo nishaachia so. Kuna kitu nimeletea hapa, kitu kimoja. Amina na Ashura. Ni kuhusu dada yako. Amina, dada yako kasafiri kidogo. Kwa hiyo tarehe au siku ya kurudi haijulikani, lakini atarudi. Kwa hiyo ishi kama ulivyokuwa unaishi mwanzo. Chochote kile nipe taarifa mimi. Una shida hela, una shida chochote kile, njoo nipe taarifa mimi. Nitagharamia. Sio, umeelewa? Na wewe Ashura, ishi vizuri na Amina. Sitaki kelele, sitaki nisikie mgogoro wowote kuanzia sasa hivi. Sawa sawa? Tutaishi vizuri na tutakula vizuri. Ninachotaka mnipe taarifa. Na wewe masuala yako ya kuzuazula, mara umekutana na huyu, umekutana na huyu, nitapewa taarifa zako. Sawa? Na wewe shule imefunga, tuishaenda kutafutia. Nadhani nimeeleweka hapo.
Eh. Nilijua lazima aondoke, maana alikuwa tumalizia chakula chetu hapa nyumbani.
Wewe kinachokufurahisha kitu gani?
Sasa kaondoka dadako.
Kwa hiyo kama dadangu kaondoka,
Kwa nini shida yako nini yani? Kaka, unamsikia mtoto? Nitampiga mbele yako.
Wewe, basi, wewe, hebu acha. Wewe Ashura, unagombana na mtoto mdogo kama huyu? Halafu mnagombana mbele yangu mimi. Mpaka hamna akili nyinyi watoto nyinyi. Eh? Na wewe, huu mdomo umeanza lini? Sitaki mgombane. Dada yako hayupo lakini sitaki mgombane. Tuishi kwa amani. Sasa nikiwa kazini nikisikia mgogoro, nitawanyosha wote wawili. Mbavu zenu. Sikilizeni. Mimi naondoka sasa hivi, ngoja nikanywe maji, nitarudi. Nikisikia migogoro, nitamalizana na nyinyi. Mbavu.
Na wewe sasa. Na wewe subiri, utaondoka hapa utake usitake. Yaani umeamunya na mashavu yako. Mimi ndo Ashura. Yaani hapa utaondoka utake usitake.
Wewe ndio utakaoondoka. Tena usinichanganye. Na siri zako nyingi nitamwambia kaka yako.
Wewe, hii nyumba ya kakaangu, usinitishe.
Hivi wewe nifukuze mimi?
We Asia, hivi mtoto unavokaa ndani ndani auoni joto eh? Hebu njoo wala mara moja kwanza, kuna kitu nataka nikwambie.
Eh, mama
Naangalia zangu tamthilia.
Tamthilia gani? Na hebu kaga chini kwanza hapa nikwambie. Mwanangu Asia, nimekuita hapa kwa jambo moja. Yaani mimi sikuzunguka sana. Ukiangalia na hali yenyewe hii ya nyumbani, kuna mwanaume anataka kukuoa. Na sio kukuoa tu, yani.
Uchao naona bora ya jana, ninayokutana nayo yamenishinda.